Dozen Selection.
Bado asubuhi. Dr. Resani Mnata, Kaimu Mkurugenzi wa Maendeleo ya Tamaduni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mkurugenzi wa Kijiji cha Makumbusho, mwenyekiti wa Drum Beat Festival Bwana Lois Gonzalez, ndugu Rainfreda Rwezaura, mratibu wa Majimaji Selebuka, mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania Chief Antonia Sangalali, imepatia taji. Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kuna advantage na disadvantage za kuongea mwishoni. Advantage ni kama hutaki kusema sana, watu wanakuwa wamemaliza, unaigizia tu, na mimi kama hao waliotangulia mnaenda zenu. Disadvantage ni kwamba kama ulipanga kuongea yanakukuta mabaya, kwa sababu wanakuwa wamekutangulia, wamekufilisi. Lakini kimsingi shughuli hii ni yangu na nitasema regardless, hata kama yameshasemwa. Ndugu wanahabari, kwanza karibuni sana na asanteni sana kwa kujitokeza kuja kutusikiliza kwenye jambo ambalo tunajaribu kuwafikishia umma wa Watanzania. Tunajua nyinyi ndio daraja, nyinyi ndio mnaoyabeba yote ambayo tunayafikiria, tumeyapanga kuyafanya na kuyafikisha kwa walaji ambao ni wasomaji, wasikilizaji na watazamaji wenu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kujitokeza na naamini hili litafika kama ambavyo tumelikusudia. Tumekutana hapa asubuhi ya leo tukiwa na jambo letu moja kubwa la kihistoria kwa ajili yetu na vizazi vijavyo. Tumekutana hapa kuutangazia umma wa Tanzania kuhusu tamasha la kimataifa la utamaduni litakalofanyika mkoani Ruvuma katika viwanja vya Majimaji. Ndugu wanahabari, chimbuko la tamasha la taifa la utamaduni ni maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021 akiwa mkoani Mwanza alipohudhuria tamasha la Bulabo, ambapo aliagiza kufanyika kwa tamasha la kimataifa la utamaduni ambalo nalo litakuwa linafanyika kila mwaka, likiwa linakusanya tamaduni kutoka mikoa yote ya Tanzania kusherehekea urithi wa utamaduni wetu. Mheshimiwa Rais aliagiza tamasha hili kufanyika kila mwaka ili kurithisha mali za urithi na utamaduni wa Tanzania. Tamasha hili lilizinduliwa hapa Dar es Salaam na Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Julai mwaka 2022, na awamu ya pili ilifanyika mkoani Njombe Agosti 2023. Awamu hii ya tatu tamasha hili litafanyika mkoani Ruvuma kwa mzunguko wa mikoa kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa kuwa na utajiri wa makabila zaidi ya 120, na nasema ni utajiri kwa sababu nchi yetu imekuwa ikifaidika kwa kuwa na makabila mengi ambayo kwa tofauti zake yanajenga umoja wetu na yanaunganishwa na lugha ya Kiswahili. Tunawashukuru wahenga wetu na viongozi wa taifa hili waliofanikisha umoja ndani ya makabila mengi hivi. Ndugu wanahabari, wingi wa makabila Tanzania ni wingi wa urithi wa utamaduni, mila na desturi, na makabila ya Tanzania kila moja lina namna tofauti za kuabudu, ndoa, kucheza, mapishi, sherehe na hata maombolezo. Niseme ni bahati mbaya kwamba urithi wa utamaduni wetu haujapata nafasi ya kutangazwa vya kutosha na kuonyeshwa duniani kimataifa kama baadhi ya mataifa yanavyofanya kwenye urithi wao. Kutoonyeshwa kwa tamaduni zetu kunaziweka katika hatari ya kutoweka, kwani kudumu kwa utamaduni hutegemea namna zinavyorithishwa katika kizazi kimoja kwenda kingine. Kubwa katika uchumi wetu, kuanzia ngoma, kilimo, uvuvi, urinaji, ugemaji, uchongaji, ususi na nyinginezo nyingi ambazo zinaweza kuchangia sana katika pato la taifa iwapo zitachukuliwa kwa uzito unaofaa na kupewa msukumo mkubwa. Ndugu wanahabari, urithi wa utamaduni ni kivutio kikubwa sana cha watalii katika ulimwengu wa sasa. Watalii wa ndani na nje wanaonekana kuvutiwa sana sasa na matukio ya mila za kipekee kuliko hata vivutio vya zamani kama viumbe hai na maumbile ya nchi. Dunia ya sasa imegeukia katika utalii wa utamaduni kuliko kutembelea vivutio vya wanyama na milima au maumbile ya ardhi. Mfano, tamasha la utamaduni la Rio de Janeiro nchini Brazil, Songkran nchini Thailand, Dia de los Muertos nchini Mexico na kadhalika. Matamasha haya yamekuwa kivutio kikubwa yakichangia uchumi wa nchi zao kwa zaidi ya asilimia 30 ya pato la nchi zao. Tamasha tunalokwenda kulifanya mkoani Ruvuma linakwenda kuwa tamasha kubwa litakalofungua milango mingi katika sekta za utamaduni, utalii na uchumi kwa ujumla. Tunategemea litakuwa tamasha la tofauti na matamasha mawili yaliyotangulia. Tamasha hili litakuwa la siku 7, ikiwa ni mara mbili ya muda wa matamasha yaliyopita kabla ya hili. Tamasha hili kwa mwaka huu limeunganishwa na tamasha la Majimaji Selebuka ambalo limekuwa likifanyika mkoani Ruvuma kwa takriban miaka 10 sasa. Mwezi Machi mwaka huu mlishuhudia utiaji hati ya makubaliano kati ya kampuni ya Drumbeat na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lengo la makubaliano haya ni kuipa nafasi sekta binafsi kushughulikia maendeleo ya shughuli za utamaduni ikiwemo matukio kama haya, huku serikali ikijikita katika masuala ya sera na udhibiti. Tamasha la msimu huu linaanza kuchukua sura ya kimataifa kwa ushirikiano wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Drumbeat, na linaanza kuvutia wageni wengi kutoka nchi mbalimbali zikiwemo balozi za nchi za nje zilizoko hapa nchini. Jukumu la uhamasishaji na kutafuta rasilimali ambalo kampuni ya Drumbeat imepewa ndio jukumu hasa litakalofanya tamasha hili liweze kufana. Moja ya mambo magumu kabisa kwenye uandaaji wa mambo ya namna hii, matamasha, michezo na kadhalika, linakuwa ni rasilimali fedha. Na tukubaliane kabisa kwenye masuala ya entertainment, watafutaji wazuri wa rasilimali fedha ni sekta binafsi, na ndio maana wizara ikaona ni muhimu sasa ku outsource jambo hili, kuipelekea kampuni ya Drumbeat ili iweze kutusaidia kwenye kutafuta rasilimali fedha, lakini pia kuhamasisha ili tamasha hili liwe na hadhi na ukubwa ambalo lina ustahili. Ndugu wanahabari, ni matumaini yetu kuwa tamasha hili litakuwa ni endelevu na kuakisi maono ya muasisi wake ambaye ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tunayemtambua kama Chifu Hangaya, na pia kutimiza mahitaji ya jamii yetu kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Ulinzi wa mila, tamaduni na maadili ni miongoni mwa majukumu muhimu ya tamasha hili, hasa dunia inapopita katika nyakati hizi za utandawazi. Ndugu wanahabari, nitoe shukurani za dhati kwa kamati yetu ya tamasha ambayo inapewa taarifa kwamba inafanya kazi nzuri sana, na pamoja na changamoto kadhaa ambazo wanazipitia ambazo kimsingi ni sehemu ya maandalizi yenyewe kama kamati ilivyo, naamini tutakuwa na tamasha zuri kuliko wakati wowote mwingine kabla ya hapa. Kwa hivyo naomba nitumie fursa hii pia kuwashukuru wadhamini wanaojitolea kufanikisha tamasha hili. Niwashukuru sana UNESCO, Star Times, EFM, Bodi ya Utalii na taasisi nyingine zinazoendelea na maongezi ili kufanikisha jambo hili. Nawasihi sana mshiriki jambo hili sasa wakati tunaanza, kwani uko mbele kuwa mshirika wa tamasha hili itakuwa ni nafasi ghali.
Gari ndo linaondoka hivi. Ndugu wanahabari, mwisho ni wakaribisha Watanzania wote na wadau wote kutembelea Ruvuma na kujionea utajiri wa tofauti ambao nchi hii imebarikiwa nao na pia ukarimu mkubwa waliojaliwa wenyeji wa Ruvuma. Nasema twende zetu Songea, twende zetu Ruvuma. Asanteni kwa kunisikiliza.
Haya, tupo tayari kwenda Ruvuma? Tupo tayari kwenda Ruvuma?
Waandishi wa habari, naomba vifaa vyenu kidogo.